Nchi zote ambazo zimeendelea, tofauti yao mojawapo na nchi kama hii ni hivi: kila mtu ana bima ya afya.
Tume ya Uchaguzi Tanzania, yani NEC, yenye makao makuu yake mjini Dodoma, kupitia mwenyekiti wake ama mwenyekiti wa tume hiyo, leo wamejibu swali ama kigugumizi ambacho kilikuwa kikiendelea kwa siku za kadhaa tangu kutolewa kwa mfano wa karatasi ambalo linaenda kutumika kupigia kura. Utata huo uliibuka pale karatasi hilo likionyesha mgombea kupitia chama tawala, yani chama cha CCM, Bwana John Joseph Pombe Magufuli akionekana kuwa namba moja katika karatasi hilo, yani akiwekwa namba moja kwenye listi hiyo. Watu ama wanachama, wafuasi wengi wa upinzani, especially wafuasi wa CHADEMA, wamekuwa wakipinga ama wakicrash kitendo hicho cha kumweka yeye ndo akiongoza kwenye listi hiyo, huku wakionyesha hisia zao kwamba hizo ni njama za tume ama chama tawala kutengeneza mazingira ya wao kuibuka washindi katika uchaguzi huo utakaofanyika Jumatano tarehe 28 mwezi wa 10. Wengi wamekuwa wakitoa comment tofauti tofauti, especially wafuasi wa CHADEMA, kwa maana mgombea wao ama mgombea kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Bwana Tundu Antipas Lissu, yeye amewekwa mwishoni kwenye listi. Sasa tume kupitia mwenyekiti wake wametoa ama wamezungumzia swala hilo na kutegua kitendawili ambacho kimekuwa kikiendelea siku za hivi karibuni, huku akidai kwamba majina hayo yamepangwa kulingana na urudishaji wa fomu ama urejeshaji wa fomu. Kama tunavyojua, baada ya kuchukuliwa fomu za kugombea urais, kila mgombea alitakiwa kurejesha fomu hizo mjini Dodoma, makao makuu ya NEC, huku mheshimiwa rais aliyepo madarakani ambaye pia ni mgombea kupitia chama cha Mapinduzi CCM, yeye alikuwa mtu wa kwanza kurejesha fomu hiyo saa 2 asubuhi, huku mgombea kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo yeye akiwa wa mwisho kurejesha fomu, ambapo tuliona alirejesha usiku ama alipitishwa usiku mida ya saa 4. Sasa NEC imetumia kigezo hicho kwamba amewekwa mwishoni kwa sababu ndio alikuwa mwisho kurejesha, na hawajapanga majina hayo alphabetical kama watu wengi walivyo expect kwamba labda watapangwa kulingana na majina ya vyama vyao, labda tuseme kama ni CCM ama CHADEMA, wanaangalia zile alphabet za mwanzo, na ingekuwa wanaangalia alphabet basi tulitarajia kuona ADP wakianza na vyama vingine vikifuatia. Sasa wao wametumia kigezo cha urejeshaji wa fomu, yani aliyekuwa wa kwanza kurejesha fomu ndo amekuwa wa kwanza kuwekwa kwenye listi. Sasa nini maoni yako kulingana na malalamiko haya ambayo yamekuwa yakitolewa mara nyingi na upinzani kuhusu ama kuwahusisha chama tawala, yani sisi? Usisahau ku like, ku comment, ku share. Till next time, bye.